Previously on Dine with the Murayas.
Unaulizwa breakfast iko wapi? We cannot live like this anymore. Kule mwanamke ndo anafanywa kila kitu. No, we have to change these things. This is a whole bunch of nothing. I'm not gonna be part of this conversation. You need to put some sense into this man. Unacheka nini? Hapa hakuna kitu ya kucheka. Siwezi kukua mimi ndo nakuanga all the time niko na issues kwa nyumba kila saa kila saa nashindanga nikiwa hospital just because someone won't understand. I'm going to stand up. Mimi sitaendelea kuishi hivi. Sitaendelea. Ah, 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 ah.
So, tuliwacha Size 8 amestorm out in protest juu Mo hapati kile anasema. Mo anafeel support anapeana, but Size 8 anafeel understanding ndio hapati. Dr. Martha and Thuo, hapa mko na kazi. First order of business, lakini Mo karudisha wife bana.
Uite daktari wafike hapa, uchachishe, then utuache hapa na daktari.
Okay. Breathe.
Pole.
Just breathe. So we talk.
We just first start by finding out how Lynette, how are you doing? What are you feeling about this issue?
I'm tired. I am actually tired. My body is tired. I'm dizzy. And I just feel overburdened by this thing because and unheard. Because unapata the whole night nimeshinda na mtoto hajalala. I'm breastfeeding. And we know when you're breastfeeding, the last thing you want is to have any other difficulty, because breastfeeding itself is a task, because if you don't eat well or you don't sleep well,
Don't have enough milk.
You won't have enough milk. Your baby won't be fine. So una imagine sijalala the whole night. For that time, for my menstrual flow, unapata nime bleed 6 days. 6 days, by the time I'm getting to the fourth day, my body is tired. Completely tired. Then I have serious cramps. Unanipata? I have serious cramps. And then I need to do a lot of work. Like unapata, I do music, I do TV shows, I host, I do ambassador jobs or brand ambassador jobs. I have a home, children, my husband, and sometimes my husband doesn't understand me. Unapata asubuhi, hiyo ndo siku anataka sijui afanyiwe nini. Asipofanyiwa, his first reaction, this woman is uncouth. Hataki kusikia.
Uncooperative.
Uncooperative na rebellious. Then when it comes for him to have a baby, it's like a switch. It's like my body is a switch that needs to do this and that. Nikimwambia siko okay, ananiangalia zile za I'm a woman who doesn't want to take care of the child. What I'm just saying is this. It's not fair for one body to go through all that. We just try and find a way somehow, first more to understand me and to not take me as if mi ni machine, ainanga issues, ainanga feelings. Na ina switch hii machine inaambiwa don't give birth. Next time inaambiwa give birth. In between that process, mi ni human.
Kweli.
Unajua?
Lakini Mo, yani bibi yako amecomplain, she is sad, she's in the verge of tears, unakula tu.
Kusikia.
She has a very good point, eh?
Yes, she has very good points. I want to hear your reaction to those.
Very good Mimi hata si reaction, nataka kuuliza maswali tatu.
Kwanza umemsikia, tunataka kwanza Kusikia kwamba umemsikia.
Nimemsikia.
Alikuwa unauliza kama kuna issue, haukuwa una understand.
Nimemsikia, lakini nafeel kama Tumemix vitu kadhaa hapa.
Ilikuwa personal.
Mi nasema story ya contraceptives na pia anaongea story ya support hapa. Nitamuuliza maswali tatu na unajibu tu yes or no.
Hauwezi kunidirect venye nafaa nijibu. Unaniambia jibu, nijibu venye mi nitajibu.
Okay. So siku ile tulikuwa tuna get Ladasha. Was I there or I was not there for a whole week with you?
Yes, you are there. So if you are there, we're getting Ladasha, you should be also be there when get mambo ya contraception.
Thank you. Ah, ah, twende pole pole, twende pole.
Contraceptive.
Twende pole pole.
Na family planning.
And that's why nilikuwa nimekwambia yes or no.
You can't answer, you can't direct me on what to say yes or no.
Because sasa okay. So
Because you are not going to cage me.
the answer to that ni, was I there or yes or no?
You are there, and because you are there, now be there when it comes to contraceptives.
Good. Wacha niendelee na maswali. Okay, sawa. Okay.
Si saa ya kuzaa peke yake.
Time ya junior nilikuwa hapo masiku hapo. Good.
Ulikuwa na sasa, lakini after hiyo time ya when we got married, let me say this. When we got married, no, let me say,
You know you're talking too much and you're not.
If you could listen to me, I will not talk this much. If you could only listen to me when I first talk, sitaongea sana.
When we got married, I was on a contraceptive. Mo did not know even what it is or what it does to me. The time he was ready to have a baby is when he told me he wants to have a baby.
A baby.
But your time alikuwa anasema hataki mtoto, he didn't know what I was going through. That time I was using pills. And pills were making me moody. They were making me nini, pia you spot spot all the time, you're tired, energies are low. That was the first. And then nikazaa nani, nikakuwa na and then he told me he's ready. He's ready to have a baby. Then I had Wambui. I had the pregnancy of Wambui. Then after the pregnancy of Wambui, my pressure shot up. I never went back. So tuka decide, you guys advised because pressure may shoot up now and there's no hormone.
And hormonal.
Now that time I took that coil all through. Mpaka the time he said now he wants a second baby. Yes. He never knows what I go through. He just appears to seem concerned when it's time to have a baby.
Okay.
Unani understand? So me, I'm saying this, and then afterwards,
I think tumekuelewa, point tumeelewa kabisa. You see, that's not my problem. Point tumeielewa. So this is it. Kama ni support, nilikuwa nauliza maswali ndio muone ni support. Mi sina issue na support. And in fact, that's why nilisema hata akitaka kukuja, something for example, kama ni story ya watoto, unajua tuko involved. But I feel as a man, vitu kama hizo, ni kama venye monthly periods zinakuanga, ni very personal to them. Okay, I might know, anaweza niambia iko hivi na hivi, but it's very personal. You see, it's very personal.
You two are one thing. You are joined together in matrimony. How can it be personal? Hii shida ni yenu nyinyi wote wawili, msuluhishe.
I wish ingekuwa venye women and men could change lives just for 24 hours. Mwanaume afeel what we go through as women kama mtu ako na contraceptive na yenye ina effect, side effects zenye zinaku affect sana, just for 24 hours.
So kama ni pesa nimempatia, anakuja wapi kuwaona. But time ya watoto, mpaka time tukipima watoto before, unajua tumekuwa tukikuja na yeye. So problem yangu ni moja. What am I supposed to do? Amesema amekuwa akitumia. Na sasa imefika time mimi nataka mtoto. Okay? Mi nimemwambia tu nataka na feel time tunahitaji kuongeza mtoto mwingine. So issue yangu na yeye kuchukua hizo vitu zangu zinaingiliana wapi? Because you see, she's saying na support. But ikifika ni this one issue, how am I supposed to support on a personal level and yet si ati mimi nitachukua hizo pills nikunywe?
So in your head it's still personal.
So are you planning nichukue hizo vitu nikunywe ama tunaenda na wewe kwa coil?
Sasa hapo
If I'm to honestly say how I'm feeling, tutatoka hapa next year.
Sasa hapo ndio tunaona, I think nimeona division mahali iko.
Yeah.
We are talking about the support and she's feeling used kwa vile akiwa na mtoto kama ameshika mimba it is okay.
Yes.
But she also has to note there's a period ambao mmedecide hapana, wakati huu wacha Nadasha Junior akuwa kubwa kidogo.
True.
So wacha tusitumie anything. Na kwamba wakati huu akitumia anything then she starts feeling kama kuna effects zake, kwa sababu tunasema every reaction iko na reaction, every action iko na reaction yake.
Reactions.
When we got married, I was on a contraceptive. Mo did not know even what it is or what it does to me. The time he was ready to have a baby is when he told me he wants to have a baby.
A baby.
Yes.
Tumesema now it is not about you have come, tumepeana pesa, so remote control inaishi hapo.
Okay.
Hataki maneno ya remote control, nataka kwamba tunatembea na wewe. Tunasema now this time I am doing this for the good of you and the good of the family. And that when you are doing that we need to have a situation where sasa unani understand.
Yeah.
I've taken one for the team.
Tumejadiliana kuhusu kuna jinsi zingine ambazo zinaweza tumika upande wengine wa wanaume, na pia hapo ukisikia uko motivated pia unaweza rukia moja.
Ukimwambia hivyo sasa, hata tusiseme sahi kwa sababu
Lakini vile umepata hata huo ugumu kidogo, una imagine hata yeye kwamba it would be best mtu kukaa bila kutumia kitu yote. Actually, naturally mtu anafaa kuwa, kwa sababu all these other things tunatumia ni external na ziko na ile reaction yake, na hiyo reaction inampeleka hivi, na kwamba anasema it's support, na tunaona it's actually not even only regarding contraceptives, anaongelea other things. It's all these ones on the duties, and someone feels like you're alone or that you're doing, nataka tu asikie ile support kwamba nini nikifanya hivi then mzee ako na mimi. Sasa yeye anasikia kwamba ni kama amechoka kidogo. From what I'm hearing, she is now feeling exhausted and in a lot of different things ambazo zinaongelea kuhusu just that one for the family unit, especially mkiwa wawili. Yes, as we said, in sickness and in health mnapelekana.
And even just to add on that, I think what Lynette is saying about all the complications, sometimes as her husband, see there you said when you were pregnant, you were there every time, isn't it?
Yeah, I was there, yes.
So what stops you on the other visits when she's visiting the doctor?
Yes.
Regarding now, you're still together, isn't it?
Yes.
Because we are together getting the children.
Yes.
We are together deciding, I think we should take 2 weeks.
Yes.
We are together going for the 6 weeks visit for the baby.
Yes.
And now we want to wait.
Yes.
So it is we want to wait. See, it's we, not she wants to wait. It is we want to wait. So at that point, maybe then would also be nice, the same way you accompany her. When we have a baby, we are pregnant, we are very excited. Let's go see the gynecologist. And you sit there and listen to all these things. You're not carrying the baby, are you?
And I'm not.
But you're part of the journey, isn't it? When the doctor is saying she's going through vomiting and backaches and all those things, you're there feeling with her. And now the baby has come, you're there a whole week. You're not giving birth, but you're there in support. So this one gap that Lynette is feeling is the spacing. That gap is also we need to space. Because see, if the baby happens, like say she did nothing and she gets pregnant, you'll ask her, why are you pregnant? Most men do. Like, why are you pregnant? We were not there.
Ready.
We had not. You see, you use we
Yes.
Or you have trapped me.
because it is the two of you. No, but most people, they say, we were not ready. But you see, the word is we.
We.
So the whole idea is that that part of family planning is we. It's not, I have to take it. It's your business now. It's not her business now, but it is both of you business now. The beauty of being there, if you get time, see the way you say, I send her money. But for antenatal, you don't send money. You actually accompany because it interests you what she's going through. The same thing, it would interest you, what does she go through going through this contraception? And especially like when somebody has all these other complications, so she has pressure, she has been pregnant, so how do we space this family? That's actually a question that sort of sits with you every time. So if you walked with her to the doctor's room and sat there and listened, the same way you listen about the pregnancy, and then we tell her, now, Lynette, this is going to change your body like this. And this may cause a few issues with your bleeding, but it will protect us from having the pressure spike. You will listen and notice, oh, no wonder there are times she's so tired when she's having periods. But then you'd also want to find out what can we do then to help her during those times. Is there a way we can reduce this bleeding? And maybe we need to give her body a break. See, now you're part of the team. Then you'd say, now, Lynette, maybe we take a break. But if we take a break, what do we do?
Umeona sasa, umeunderstand point.
Yes, and especially after Doki ameexplain hapa hivi, is the way ameiweka. So now you see, now someone can blame me if I don't support her from what he has said, because we usually don't know. Sometimes kama men, unajua una assume hatujuangi. But for now at least nimeanza kuiunderstand, may understand.
Kujua hizo actually Support piga kabisa.
Support nitampiga. And I'm sorry. I am sorry. Support nitampiga.
Very good. Yes.
Nitampiga support.
No, hiyo ni muhimu. Ni muhimu kwa sababu tukijua na ujue nini inaendelea, vile tu unaweza kujua mtoto akidungwa sindano ni sindano gani, iko na complication gani, it's the same way even for the wife.
That tunataka kujua amepewa hii dawa na these are the complications that are there. Na kui understand juu kuna a lot of misconceptions even about contraceptives. Kuna wale ambao wakitumia fulani na react hivi and others do not even touch. Juu anasema hapa this and this, no, they're very false ones. Kama kuna yenye tuliongelea mo na ukastorm out.
For now at least nimeanza kuiunderstand, nime understand.
Kujua hizo actually Support piga kabisa.
Support nitampiga. I am sorry. At least kuna withdraw, kuna ile ya kutumia CD na kuna ingine alitaja hata mimi niliamka vile tulikuwa umeamka. Eh?
Gani?
Vasectomy.
What's
Vasectomy, vasectomy. Vasectomy.
Why did you walk out?
Yes.
Ah, niende nikatwe, nibaki hivyo. You must be joking.
Is that what
Hata kama ni marriage hapo pia mnanisukuma sana.
Vasectomy inamaanisha?
Sasa hapo ndio maana watu wengi huwa wanapotea because information is power. Sasa watu wengi wanafikiria kwamba this vasectomy ni kunyofolewa, kwamba unakatwa vifaa vyote vinatupwa.
Kama venye buli ilikuwa inafanywa. Buli ucha.
Vasectomy hapana. Hiyo no, wacha tu.
Si buli inafanya hivyo, inakatwa.
Ah, hakuna.
Ai, kama ni marriage na hiyo si uniambie si hiyo because kama ni hiyo
No, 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 Barabara ni kama za reli hivi. Hizo vitu hazijakaribiana.
Kama ni hiyo, sitaki watu wengine.
Wacha kuambia, kuna ile tunaita vasectomy ambayo ni kama TL, ile tunasema tubal ligation ya wanawake.
Oh, it's like kufunga tube ama kukata
Ni kama kufunga tubes, yes.
Oh.
Lakini vile ambavyo wanaume wanaifikiria, there's a lot of opposition hata kwa clip kitajia watu hivyo vile tu wamefanya wanatoka, kwa sababu watu wanafikiria kwamba you'll go and cut ama castration.
Oh, it's not castration.
It is not castration.
It's just like kukata tubes, fallopian tube ama kufunga.
Exactly. So tukifikia tuseme mahali umepata mtoto na mmesema sasa mmefikisha mwisho na tunajua vile hizi complications za the contraceptives zinakupeleka, mzee anaweza sema, "Wacha mimi nichukue one for the team forever." And what happens is that zile tubes, kuna zile tubes ambazo zinatoka hapo kwetu ambazo zinapeleka sasa mbegu from there, from the factory, zinazipeleka sasa nje. Sasa ni kama unafunga hiyo barabara kutoka kwa factory mpaka nje. So tu tubes ni tudogo, ni kucut, 10 minute procedure office kama umeamka.
10 minutes. Is whatever it an effect forever ama ni after a while tutairudisha?
Sasa hiyo kitu na of course kuna ile wakati kunaweza kuwa na kafailure kiasi, lakini it is the same all procedures. Sitasema ati ukweli ati hakunanga zenye zinaenda mrama kiasi, but in most cases, 99% of the cases, a very simple procedure. You are awake throughout, local anesthesia, unaganishwa tu kiasi. Tunachukua tule tu tubes, tunakata hapo juu ili zisicommunicate. After that mtu anaenda nyumbani, but tunakuambia for the next 3 months mtu atumie hiyo CD kwa sababu huenda kuna tumbegu kiasi tunapita hapo. Then after 3 months tunakuja tunapima mbegu tena kwamba we make sure, of course maji itakuwa inatoka. And even the fact that hiyo fear ya pregnancy, hiyo fear nini itakuwa imekutoka. In fact watu wengi wanasema kwamba amerudi nguvu kiasi because there is no fear. Even for you, hizi contraceptives kiasi zikianza kuleta shida that you're finding that you're feeling less and less able to engage, hiyo intimacy inakuwa nini, so unapata hapa after the 3 months tunaangalia there's nothing, no more CD, unajinice, unajinice.
Mimi nilikuwa nafikiria vitu zangu and I don't think hata ni mimi peke yangu.
Very safe procedure, haina kwamba kuna watu ambao wanaongelea sijui prostate cancer, kuna watu ambao wanaongelea ati itasababisha kwamba Mbegu hata zitakuwa sasa zinakuwa hizo zimebaki huko ndani kwamba zinaendelea, sijui mbegu zinatosha.
nguvu ziishe.
Hakuna kitu kama hiyo. So here if you're able now to understand these are the methods even on the net side, na understand pia wewe options zako pia ni hizi. Kuna zingine bado hazijatoka. Kuna male pill ambayo inaongelelewa, sijui kama pill vile umesema ulikuwa na meza kiasi, lakini hizo bado hazijatoka.
Hiyo bado iko factory.
Oh,
Kwa sababu nao for men unajua mbegu zetu zinatengenezwa tu every day, so huenda saa zikakuwa na hizo side effects nyingi.
'Cause, Mwanaume akimeza pill aanze kuwa na umama.
But hakuna kitu.
No, no, it's not, that one is not hiyo bado.
All of a sudden tu, jamani Mashimashi, jamani mashimashi. Ni nini?
Ai,
Ati unauza nini hapa unasema I took one for the wife.
Akimo, umama sasa. That's how guys think of ladies on contraception. Anyway. In conclusion, for your situation as is now, Think we still had an appointment because we know there are complications that come with the methods that we use, but we don't live with the complications. Just again, we don't want the person using the method to be always tired, always sick. So we find solutions so we can find another alternative and we can find a way to treat what is already going on. So that's the point where now that Mo understands, then he will bring you to the clinic as we had planned again, so that we can address the issue, because all complications then have to be addressed by the doctor.
Uko sawa? Nitakupeleka.
Are you going to understand me?
I have understood you. I've told you I will take you. So you should be smiling.
No, I'm saying, even in the, you know, you can, thank you for taking me to hospital, but even when that time, unaona moods zina change, nimechoka, will you be understanding me?
Yes, I'll be there for you. It's okay, sweetie. I'll be there for you. See, at least mother may explain. Si pige ka smile kidogo.
Wacha nikunywe maji.
Kunywa maji. Bado hujakula kitu.
Nitakula later, acha tu nikunywe maji.
Sasa hata mwekee chakula sasa.
Ah, nitakula later. Let me just first take water.
Mimi naona unakulianga kitu.
Hapana, let me first take water.
Wanaume wenzangu, acha tuongee. Hii maneno ya kuachilia mama anaenda clinic peke yake, anatumia family planning, anarudi nyumbani, zinamcomplicatia, na wewe unamchukulia kwamba ni yeye, shida ni yake peke yake, inabidi tu style up.
This issue for contraception has been labeled as a woman's problem, but it is a woman's and a man's problem, because the both of you mnajaribu msipate mtoi. So the woman takes the pill, takes the injection, takes the implant, takes the IUD. Kama ana complications, ina affect the relationship. So it's a team effort.
Nimelearn a lot leo na nimelearn that si ati men don't care. Most of them hawajuangi in details what is going on, na sisi wamama tuna need ku open up kidogo, not kidogo, a lot, 'cause mtu anaweza ku misunderstand because haja ku understand because hujaji express vipoa. 'Cause ukicheki Mo alikuwa na need niji express more in details. Yes, nilikuwa nimemwambia, but sikuwa nimeenda in details what I'm feeling, and nilikuwa na expect akuwe Angel Gabriel to a notice nini na go through. So wamama wenzangu, to try kukua a bit open to our husbands, especially when it comes to contraceptives and what we go through. Thank you for watching.